You, Jesus.
Amen.
The Lord is here. The Lord is together with us.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
And something good. Something good.
Yes.
Something good is about to happen.
Yes.
A miracle is about to happen.
To happen.
Hallelujah.
Amen.
Maombi yangu moyo moyo Baba, sema ni kiu, haja yangu ifanane Yesu. Oh, sema maombi sheka tabagada babu rima sandore baba rima sandaba sema ni kiu haja yangu Baba ifanane Yesu. Yeah. Imba maombi yangu Baba. Oh, moyo moyo ukiyomo sema ni kiu haja yangu ifanane Yesu. Oh, wakini tazama kuona wewe unifinyange, unifinyange. Wakinitazama tazama kuona Yesu, unifinyange Yesu. Wakinitazama unifinyange Yesu. Wakinitazama unifinyange Yesu. Wakinitazama oh, wanadamu wakinitazama. Dunia ikitazama, wakinitazama, hey! Marafiki wakinitazama, oh!
Amen.
Deuteronomy chapter 1 verse 6. Deuteronomy chapter 1 verse 6. Our theme, breaking
The limits.
limits. And this week, kuna watu watavuja mipaka.
Amen.
Najua tunaposema kuvuja mipaka ni kusema imewekwa. Kuna watu wamewekewa mipaka. Lakini kwa neema ya Bwana Hii wiki.
Yes.
Hii wiki.
Yes.
Hii wiki utavuja hiyo mipaka.
Yes. Amen.
Nasema utavuja mipaka.
Yes.
Kuna mtu aliwekewa mipaka na jamii zao. Kuna madhabahu ambayo inasemanga kwenu, hapa hauwezi ukapita. This week, by the grace of God, hiyo mipaka utaivunja katika jina la Yesu. Walikuwekea mipaka wakasema huwezi ukapita hapo, watakuonea pande ile ingine katika jina la Yesu Kristo. Walisema hutaendesha gari, watakuta unaiendesha. Walisema hutakaa nyumba nzuri, watakuta unakaa kwa hiyo nyumba. Walisema huwezi ukapata pesa, ni wewe utawanunulia chai, utawanunulia lunch na ulipe bill bila kusaidiwa. Kwa maana kuna Mungu juu mbinguni. There is God in heaven. And the Bible says, with him all things,
Possible.
all things,
Possible.
all things. And Paul said, I can do all things.
Yes.
Not some.
Hallelujah.
Sema oh.
Hallelujah.
Usininyonge. Acha tu nitajicontrol. Nimejua mahali nimekosea.
Yes.
Si nikukaribia hii kitu.
Yes.
Si nimejua. Sasa nitahepa, sitakaribia. Sasa sikiza. Nyanya yako alikufa kama hajaingia kwa ndege. Mama yako akaja tena hajaingia. Baba hajaingia. Guka hata wacha kuingia, hata kunukia, hata kukaribia. Haikufanyika. Lakini wewe, kwa maana wewe ni mteule. The Bible says ya kwamba we are chosen generation, a holy priest. Hey, somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. I am a chosen. I am a chosen. I am chosen. Nasema tumechaguliwa. Mimi nimechaguliwa. Kwa maana nimechaguliwa na nikatengwa na nikaokolewa. Nimekuwa kiumbe kipya. Yale ambayo hakufanya nitayafanya. Mipaka ambayo hakuvuka nita Ai! Hiyo ndio habari nimewaletea.
Yes.
Kihonoko sio ujinga. Wokovu sio ujinga. Wokovu sio umasikini.
Amen.
Hata neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba hii injili, the kingdom of okay, injili ya ufalme huu, injili ya ufalme huu sio ya maneno tu.
Yes.
Sikiza, sio ya maneno tu.
Yes.
Semaga nimeokoka. I'm feeling good with Jesus. I'm okay. I have peace in Jesus. Na saa hiyo unajua nini? Mimi nimetoka mahali ambapo nitawapatia testimony. Tulikuwa tunavaa suruali inaitwa ya laki. Laki those days ndio ilikuwa. So hiyo suruali ndio tulikuwa tunaenda nayo kwa shule. Ndio bado navaa home. So ingeraruka inawekwa chapati. Alafu hiyo chapati inararuka tena. Juu unajua hiyo kitu kuraruka haikuwa rahisi.
Yes.
Okay, niulize ni wangapi walivaa, lakini si kwa ubaya. Ndio tujue watu wa wakati ule ni akina nani. Of course pastor tunasaidiana. Kuna senior pale, senior sorry, sikupatia nafasi. Lakini kuguia watu ni hapa. Hapa kukiwa hivyo ni moto iko hapa. Sasa mimi sina ubaya na wewe. Hebu inua mkono, tumekuja na senior pale, inua mkono juu. Yes. Huyo ni mhubiri wa Anglican, lakini mimi ni marafiki wa makanisa yote. So ni jirani yangu hapo, nikamkuta nikamwambia hii moto siwezi enda kuota peke yangu. Ananiambia hata jana aliota. Sawa. Sasa sikiza hapa. Sikizeni hapa.
Yes.
Suruali ya kaki. Na tukaweka crack. Alafu inararuka tena. Maana tulizoea kukurutoka.
Yes.
Sasa hii gaki huko ikiraruka, lakini huku kwa signal.
Kwa sigino ikiraruka. Alafu ikiraruka unatandikwa kiraka kingine. Pap! Alafu shida ni mbaya. Hiyo kiraka imagine ni ya pili itararuka. Na ndio rago wewe.
Niguo.
Yaani wapendwa, nataka leo udharau roho ya umaskini. Maana hakuna kitu kibaya kama roho ya umaskini. Na inafanyaga mtu ajijase, anasema hii nguo huwa haifendi. Ni kufendi ama ni kufendi? Haifendi. Ndio naona kwa mara mingi na inashikaka pasi sana. So unakaa nayo. Kwa maana ni kitambaa mzuri. Ni roho ya maskini iko hapa, imekorogewa.
Nzuri.
Hakuna nani alikwambia kitambaa ni kama tu hiyo. Ndio hiyo sasa neno tunasoma hapa.
Yes.
Wakaambiwa kwamba mmekaa katika mahala hapa kwa muda mrefu. Unaona hiyo?
Yes.
Sasa nilikuwa nasoma, nimechunguza kidogo hapa. Kuna mambo mawili ya Kiingereza. Kuna kitu kinaitwa stay na kuna kitu kinaitwa dwell. Sasa wale walioenda kwa shule na wakafaidika kusoma, leo nimefanya hivi nikifanya research hapa kwa nguvu, inaitwa nguvu, kwa nguvu.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Alafu sasa nikakaa na mwalimu chini.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nikamuuliza mwalimu, what is different between stay and dwell?
And dwell.
Mm-hmm.
Akanifafanulia, nikaona ni kile nimeona hapa.
Uh-huh. Yes.
Ya kwamba stay ni kitu unaweza kustay kidogo na utoke.
Yes.
Unaona sasa kustay, unaweza stay na inaweza kuwa unatokaga alafu una stay.
Mm.
Sasa unaona sasa?
Yeah.
Sasa huyu mwalimu ameniambia. Alafu sasa dwell, jina dwell ni kuwa uko pale hautokagi.
Eh.
Sikiza, uko pale hautokagi.
Yes.
Hata ukiwa ukisikia kuna supermarket imefungua town, hauendi, maana wewe ni kudwell.
Yes. Eh.
Na maroho ya maeneo imekukamata na unasikianga uko sawa, kwa maana kuna ka supermarket kako hapo, unaweza enda, kuna kabuchari, so huna haja ya kutoka.
Uh-huh. Ni kweli.
Hey!
Shikeni hizi vitu. Shikeni hizi vitu. Shikeni hizi vitu.
Hey!
There is a difference between stay and dwell.
And dwell.
Wewe ni msomi. Unajua hata msiwe na shida kubwa sana.
Yes.
Huyo ni Mjaluo.
Mm-hmm.
Wajaluo walikulanga samaki akili iko mingi huyu. Na tena Kiingereza inakuanga kwa wanaongea kama wazungu hawa. Huyu anafanana. Onge waache. Mabele ile kabisa. Sasa hawa shida itoke. Sasa hawa wanakuanga wasomi wa Kiingereza.
Mm.
Waulizeni kama kile nimesema ni kweli ama si kweli.
Yes.
Very true. 100% true.
Si unasikia?
100% true. Sasa Mathomas wale mlikuwa mna doubt, imepigwa muhuri.
So, sikizeni hapa. So, Bwana akaja na akawaambia, mlivyokaa katika mahali hapa vyatosha.
Yes.
Sasa nawaona hawa watu.
Uh-huh.
Tunakaa tu kwa hiyo neno. Sisitoki hapo.
Yes.
Sina haraka. Sio kama unaboeka na hiyo. Tuendelee. Sasa sikiza. Sikiza hapa. Hawa watu walikuwa na roho ya kutosheleka. Ukisikia Mungu akiwaambia you have dwelt in this place
Uh-huh. Mm.
Place for a long time.
for a long time. Ni kumaanisha walikuwa wamekaa na kutosheleka.
Mm-hmm.
Na leo ninataka niwaambie hakuna kitu kibaya kama roho ya kutosheleka.
Yes. Ni kweli.
Hata Kikwetu anasema mtoto mzuri anasemanga ni mama yake tu anajua kupika.
Mm. Mm.
Si ni Kikwetu?
Yes.
Si Kikwenu, Kijaluo sijui mnasemanga aje. Mnasemaje? Mna msemo wa Kiswahili kama hiyo?
Yeah.
Ati mama yake anaweza pika.
Mnasemaje? Yaani sisi tunasemanga hivi, mtoto mwana mwega, yani mtu mzuri anasemanga tu ni mama anajua kupika. Saa hiyo amekorogewa mkimo na nyeni imewekwa hapo, hata haina viazi. Lakini
Uh-huh.
hakuna mtu mwingine, kuna mpishi mwingine.
Uh-huh.
Lakini sikiza hapa, ile mkimo inaweza pikwa mahali pengine, the same mkimo
Yes. Uh-huh.
mpaka inamnyonga, maana imepikwa ikapikika.
Uh-huh. Yes.
Okay, kuna a certain father alituambia hivi, kuku tu ni moja tu, lakini hiyo kuku inaweza pikwa mara kama tano.
Yeah. Uh-huh.
Na wewe unasema lakini wewe unajua kupika, Maviazi. Na unasema kwamba mnasikiaje? Ni vile hatutaka kukuaibisha tukwambia gũtirĩ kĩndũ tũraigua. Kuna kitu tunasikia. Kwa maana.